Taasisi ya Site Trust Foundation leo imekamilisha zoezi la kukabidhi fedha kwa ajili ya matibabu kwa mtoto anayepatikana katika kijiji cha Nambalama katika kata Mabengo, ikiwa ni sehemu ya mpango kusaidia watu wenye mahitaji maalum. Afisa mtendaji wa kijiji hicho Bwana Mtewele alizungumza mara baada ya Site Trust Foundation kuwasili katika kijiji hicho.
Kwa majina naitwa TM Notki Litewele, ni afisa mtendaji kijiji cha Nambalama. Nimefikiwa na ugeni kutoka Site Trust Foundation. Ni taasisi ambayo inajishughulisha na shughuli nyingi, lakini zikiwemo utoaji wa mikopo na kusaidia watu wasiojiweza. Na ugeni huu umefika kwa lengo la kuja kusaidia familia ya Upendo Kilowoko ambayo ipo ndani ya kijiji changu, ambapo kuna mtoto ambaye ni mlemavu na anahitaji msaada ili aweze kupambana na changamoto ambazo zilizopo, kusaidia katika kusaidia watoto familia yake ili iweze kukaa sawa. Kimsingi mimi kama kiongozi wa eneo hili nimefurahishwa na jambo hili na ni jambo jema kuzifikia familia ambazo zipo kwenye wakati mgumu ambazo zinahitaji msaada. Kiujumla niseme tu karibuni sana Nambalama. Lakini pia mwisho niweze kusema kwamba niishukuru hii taasisi ya Site Trust Foundation kwa kuliona hili, lakini pia nimshukuru Dr. Juma Zuberi Homera kwa kuliona hili mara alipofika kijiji cha Nambalama na kuona changamoto ya huyu mtoto ambayo leo taasisi hii imekuja kutoa msaada kwenye familia hii. Niseme tu tunakushukuru sana. Tunawashukuru sana Site Trust Foundation.
Nao wazazi na walezi wa mtoto huyo walizungumza na kutoa neno la shukrani mara baada ya Site Trust Foundation kuwatembelea kwa ajili ya kutoa msaada huo wa kifedha.
Mimi kwa jina naitwa Moses Method Kilowoko, ni mzaliwa hapa kuna Mabengo na mkuli hapa kuna Mabengo. Mungu alinijaliwa kumpata huyu mtoto anaitwa Upendo Moses Kilowoko, naye Mungu amemjalia kupata watoto hao watatu, ili wawili ndo walemavu. Kwa yote namshukuru Mungu, nashukuru Mungu ni asante tu. Na nashukuru tena kwa ujio wenu kutoka huko wilayani kunitembelea mimi na wajukuu zangu hawa. Kwa nasema asante. Pia nampa hongera mtarajiwa mbunge wetu Juma Zuberi Homera kwa kunijia kunitembelea na yeye hana nafasi, lakini kwa ujio wenu nyinyi najua mfika yeye. Nasema tu ashukuru, asante. Mimi sina la kusema zaidi, na muombe tu Mungu azidi kumzidishia mara 100. Na tarehe 29 inaonekana tarehe 29 ya mwezi wa 10 huu nimeona tutampa kura ya ndio. Nashukuru, asante kwa ujio wenu. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema sana zaidi ya kusema tu asante.
Jina naitwa Upendo Moses Kilowoko, ni mkazi wa hapa kijiji cha Nambalama, wilaya ya Namtumbo, kata ya Namabengo. Nashukuru kwa ujio wenu kwa taasisi ya Site Trust Foundation ya Mheshimiwa Juma Zuberi Homera kwa kuja kunitembelea nyumbani kwangu, kuiangalia familia yangu. Nashukuru sana, nasema asanteni kwa kuja. Nashukuru pia, najua mwanangu kwa kuja kwa ujio wenu, najua mwanangu itamsaidia katika matibabu kwa kiasi mlichotoa. Najua mwanangu atarejeshewa furaha yake. Najua akishafanya matibabu ataenda shuleni, akishapona, akishafanya matibabu akipona ataenda shuleni, atarudi tena katika furaha yake kama walivyo watoto wenzake wa kawaida. Nasema asanteni sana, nawashukuru sana taasisi, na msichoke kuja, naomba mniendelee kunisaidia hivyo hivyo. Kwa sasa hivi mwanangu hayuko sawa katika upande wa kuongea kutokana na tatizo alionalo. Najua akifanyiwa matibabu ataweza kuongea vizuri, atakuwa safi kama walivyo watoto wengine. Kwa hiyo nasema asanteni sana, karibuni tena.
Akizungumza katika nyumba hiyo, mwakilishi wa Site Trust Foundation Bwana Mashaka Yasini alieleza kiasi cha fedha ambacho amekwenda kukabidhi kwa ajili ya zoezi hilo.
Kwa majina naitwa Mashaka Yasini Mpolela, ni mwakilishi kutoka Site Trust Foundation.
Leo tumepata wasaa wa kutembelea kijiji cha Nambalama, kata ya Namabengo. Tumefika kwa mzee Kilowoko kutoa chochote kitu ambacho tumejaliwa kutoka katika taasisi yetu, kwa sababu taasisi yetu inajihusisha na matendo ya huruma na shughuli mbalimbali kwa ajili ya kukomboa jamii. Katika familia ya mzee Kilowoko amebahatika kuwa na wajukuu wawili ambao wana changamoto au tatizo la ulemavu wa kichwa. Hivyo tumekuja kutoa kiasi cha shilingi 600,000 kwa ajili ya kuanza matibabu kwa binti Evodia Nyoni. Hivyo tunawasii taasisi mbalimbali pia kushughulikia masuala kama haya ya kijamii, kwa sababu jamii ndio sehemu yenyewe ya maendeleo. Pia tunamshukuru Mheshimiwa Daktari Juma Zuberi Homera kwa kuwa sehemu ya mchango mkubwa wa zoezi hili ambalo tumekuja kufanikisha leo, kwani mchango wake hautokuja kusahaulika na imepelekea sehemu ya nuru katika familia hii.